الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام, mimi nawe tunajukumika na kuajibika kama Waislamu kuzipeleka shukrani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu, na rehma na amani zimwendee kwa wingi, zimiminikie kwa wingi, zimteremkie kwa wingi kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu sote, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama insha Allahu taala, kwa kuwa zimesalia siku chache kilimwengu kwa mfumo wa kalenda ya miladia kuingia mwaka wa 2020, nimeonelea ni vema tuzungumzie mwaka mpya. Walimwengu wanasema mwaka mpya mambo mapya. Walimwengu wanasema mwaka mpya mambo ya sasa. Walimwengu wanasema ya kwamba mwaka mpya mambo mapya. Hakika hizi ni fikra na baadhi ya aqwal ambazo kwamba walimwengu wako nazo. Lakini sasa ndugu zangu wapendwa, ima napenda tubadilishiane mawazo muhimu sana. Napenda tubadilishane mawazo adhimu sana. Ni vipi ahbabi alkiram sisi tutakuwa tunautizama mwaka mpya kama namna unavyosemekana kuwa ni mwaka mpya?
Bahati mbaya, pana vituko mbalimbali vinafanywa ndani ya mwaka mpya wa kimiladia. Inasikitisha sana kuona namna gani Waislamu wanavyodidimia kwenye maasia mbalimbali mazito yenye nyingi ya aibu wanayafanya eti kwa itikadi ya kwamba na wao vile vile wanakuwa ni wenye kupindua mwaka. Lakini sasa ndugu zangu wapendwa, Muislamu anafaa aishi na hii miaka kinamna gani? Kwani Muislamu wa kileo ana mfumo wa kalenda mbili ambazo kwamba sheria inamkubalia kuwa ni mzingativu kwazo hizi mbili. Kalenda Islamia baada alhijra, kalenda ya Kiislamu baada ya kugura kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika miezi mikunjufu, miezi nyoofu, miezi inayotambulikana rasmi mbele ya Mwenyezi Mungu, 12 shahra, ni miezi 12. Fi kitabillah, fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, siku Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 hii pana miezi minne mitukufu. Na hii leo inasikitisha sana, unapotaja miezi ya Kiislamu unakuta Waislamu wanakushangaa, unasema nini? Waislamu wanastaajabia, kulikoni shekhi, mbona tena anatamka yepi? Namna gani wingi wa Waislamu walivyovaliwa kifikra mno na kalenda ya kilimwengu, hata wanajua baada ya wiki tatu ni tarehe ngapi, lakini masikitiko hawajui leo kikalenda ya Kiislamu tupo ndani ya tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani baada ya hijiria. Hii sisi imetunyima nafasi ya kujikuza kiimani, kidini, kwa sababu miezi 12 kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja ni miezi ambayo kwamba kila mwezi una matukio yake mbalimbali, kila mwezi una akhbari zake mbalimbali, kila mwezi una tarehe zake mbalimbali, na kila mwezi kuna ibada maalum na ibada am ambazo kwamba ni wajibu wa kila Muislamu kutambua miezi hiyo. Lakini sasa tuko wapi sisi? Lakini sasa twaelekea wapi sisi? Lakini sasa mbona hatuoni sisi? Inakuwaje iwe kijana Muislamu kwa ujumla anaweza yeye kufanya hisabu za kilimwengu kwa sababu ya kalenda ya kilimwengu, lakini kamwe asiweze kufanya hisabu ya kiimani kwa sababu ya kalenda itakayomfikisha vyema kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana sasa wingi wetu sisi tuko nyuma kidini. Ndiyo maana sasa wingi wetu sisi tuko na udhaifu mkubwa kiimani, kwa sababu hii kalenda ya Kiislamu ni kalenda ambayo kwamba anaajibishwa Muislamu kuitambua, na ni wajibu kwa Muislamu kutambua matukio yake mbalimbali vile vile. Kalenda ya kilimwengu ambayo ulama ulfuqaha wanasema ya kwamba hii kalenda ya kilimwengu inaweza kutumika kwa masalih duniawiya, kwa maslahi ya kilimwengu tu, Lakini miskini, dini ya Mwenyezi Mungu Subhana inatuondoka ila hali imekamilika. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ateremshiwa aya wa huwa fi, na yeye yuko Arafa, anaambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimekamilisha kwenu nyie dini yenu na nimetimiza juu yenu nyie neema yangu na nimeridhia kwenu nyie kuwa Uislamu ni dini. Swala hili likawafurahisha na kuwapa nishati baadhi ya ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hata baada ya hapo walipokuwa wanazungumziana wao kwa wao, baadhi wakamwambia Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu warḍa, ya kwamba tizama sasa dini ya Mwenyezi Mungu imekamilika, kazi inakuwa nyepesi hivi sasa. Lakini wasijua ya kwamba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu warḍa kamwe hana tabasamu yoyote na furaha usoni mwake. Baadhi yao wakamuuliza, malaka ya amira almu'minina, kulikoni ewe kiongozi wa waumini, dini imekamilika, usiodhihirisha furaha unahuzunika? Faqala lahum, akasema kuambia wao, ma ba'da alkamal illa an-nuqsan, daima hakifuati baada ya ukamilifu ila kinachopungua. Hakifuati baada ya kukamilika ila kinafuata kinachopungua. Na kikweli kachelea kwamba namna masiku, namna miezi, namna miaka itakavyosonga ndivyo namna dini ya Mwenyezi Mungu itakapopungua. Na naam, maneno yake yamesadiki hivi sasa dini ya Mwenyezi Mungu Subhana imepungua kiasi kikubwa, kwa sababu wingi wa Waislamu wanafata fikra za Manaswara, wingi wa Waislamu wanafata fikra za Kiyahudi. Inafika kiwango, inamthubutu kiwango, Muislamu anakwenda disco, ananunua mzinga mkubwa wa pombe, anahesabu na yeye siku za Happy New Year vile vile, na anasema 10, 9, 8, 7, 6, huku kashika mzinga wa pombe. Vipi, nataka nipindue mwaka na fulani, mwezi wa sita alinikosea huyu, nataka nipindue mwaka na yeye. Sasa ikipiga pale 1 0, anapachika mzinga wa chupa ya pombe kwenye kichwa cha mwenzake, Happy New Year, panga la la la. Huu ni wazimu ndugu zanguni, huu ni wazimu, na imekuwa ni itikadi hivi sasa. Wallahi inasikitisha, unampata kijana wa Kiislamu anarengwa haja kubwa na ndogo, hapo hapo yuko nyanga nyanga, kwa lugha ya Watanzania. Vipi eti anapindua mwaka? Kumbe mwaka unampindua yeye. Allah subhana anasema ndani ya sura Al-Baqara, tizama aya ya 120, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Huyu si mwingine anayeambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaambia walan tardha, na katu hawatakuwa radhi na wewe, kama namna anavyoitafsiri Sheikh Abu Jaafar Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, mmoja wa shuyukh tafasir, anasema kipenge hiki cha walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, anasema walaysat alyahudu ya Muhammad wala nasara biradhiyatin minka abada. Si Mayahudi tu, hadi Manasara Kuwa radhi na wewe milele, haitowezekana hiyo. Na akiambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaambiwa Waislamu wote kwa ujumla ya kwamba katu walan, na neno lan, ahlun nuhat wananahu wanakwambia sehemu yoyote ile unapoona neno lan, lan inamaanisha harfu nafi wa nasbin wa istiqbala, ni herufi ambayo kwamba kitendo kinachofuata hakitobadilika namna yote ile. Walan na katu, iwe iweje, haitowezekana wawe radhi Mayahudi na Manaswara na nyinyi Waislamu mpaka mwache mila yenu tukufu, mila yenu kunjufu, mila yenu nyoofu, mwitupilie mbali, mfuate mila zao zilizo na kiza na haswa hazina uongofu wowote ule. Lakini tuko wapi sisi? Juzi nilikuwa mjini, nasikitika mjini juzi, madada wa Kiislamu wawili nakutana nao kwenye duka fulani na buibui zao wananunua ngepa. Moja imeandikwa Michigan, nyingine imeandikwa New York. Madada wa Kiislamu hawa eti wanajiandaa kupindua mwaka. Wapi wataelekea hawa? Wapi watakwenda hawa? Wana mpango gani hawa? Wameazimia nini hawa? Moja kwa moja hawaendi kwengine wawili hawa kiazma yao, ila watakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa wananunua vijinguo vya ajabu ajabu vya kudhihirisha ihi zao ili waende wakambughudhi na kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejishabihisha na watu fulani basi yu miongoni mwao. Muislamu akijishabihisha na kafiri basi naye anakuwa kafiri. Hii ni hali tete. Tumesahau sikukuu zetu sisi adhim za Idul Fitri wa Idul Adha, ndio sikukuu zetu adhim ambazo kwamba zina sharaf ndani yake Muislamu kaekewa, na wala Muislamu hajakatazwa kusherekea, na wala Muislamu hajakatazwa kufurahika, na wala Muislamu hajakatazwa kuburudika, lakini kuna mpaka, ajue haram na halal, awache haramu, ashikamane na halal, na afurahi, aburudike, astarehe, asherekee. Almuhimu yupo ndani ya sherehe za Kiislamu. Lakini tumeacha dini yetu tatamu, dini yetu yenye heshima, dini yetu yenye thawabu. Unakuta vijana wa Kiislamu wanahangaika mno kwa vinyozi hivi sasa, wananyoa minyoo ya ajabu ajabu, anapiga para chini, para chini huko, para kabisa, kisha anaachilia barabara ya reli. Wenyewe wanasema kalambuchi, najiandaa na mwaka mpya, happy new year. Haitoshi hapo, anapiga mrangi wa manjano ama rangi nyekundu, akiwa mbali utafikiri ni watermelon inakuja, kumbe si watermelon, haijakatwa kipande chochote, ni nywele za kijana wa Kiislamu hizi, fidodido wenyewe wanasema moha kalambuchi. Na haitoshi hapo, mavazi pia ya maalizi ya Happy New Year ni vituko vitupu. Unaona jinsi imeraruka raruka. Vipi kaiokota mbwaja iokota, kanunua shilingi 2500 dukani, hiyo ndio staili mpya. Nguo inaonyesha mapaja na magoti wazi. Kaifa anaweza kuswali Muislamu kama huyo? Haitoshei hapo, anaangusha chini ya makalio suruali. Haitoshei hapo, anatembea kama mlevi, wenyewe wanasema ni swaga, eti ni kidume. Naye pia Anataka aonekane ya kwamba anakwenda sambamba na ulimwengu, kumbe anapotea, ile hali miskini hata habari hajui. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ahbabi alkiram, pana furaha gani ambayo Muislamu anafaa afurahike ikiwa umri wake unazidi? Pana sherehe gani ambayo Muislamu anafaa ashereheke ikiwa umri wake unazidi? Pana uburudisho gani ambao Muislamu anauhisi moyoni mwake ikiwa umri wake yeye unazidi? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama ndani ya suratu Al-Kahf, Allah Subhanahu amwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadhrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadhuruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Miaka inaposonga, umri nao unasonga. Umri unaposonga, kaburi tunalikaribia. Na miaka yetu ya sasa si kama miaka ya zamani walioishi miaka 950 hadi 1000. Sisi miaka yetu 90 kufika ni balaa, ni miaka ya 60, 70 ni extra time. Naam, hakadha. Kwa hiyo pana furaha kweli hapo ya kufurahika. Anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhrib lahum, na wapigie wao, mathalan, mfano, lilhayati dunya, wa uhai wa dunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni mfano wa maji tuliyoteremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ardhi, haya maji yakabubujika yakachipuza ule mmea uliowekwa kwenye ardhi, mmea ukakua, ukaangusha vitagaa, ukanawirisha majani. Faasbaha hashiman tadhuruhu riyah, yale majani yakakauka yakawa ni yenye kuanguka. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na tangia awali Mwenyezi Mungu ni mkadirifu wa kila jambo. Ndiyo uhai wa dunia huu. Ndiyo Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu warda, pale alipomuona Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kalala kwenye mkeka, kaamka hadi alama za mkeka zikadhihiri kwenye mwili wake, akaishi vibaya sana, ya kuwa iweje kina Abu Jahl makufar hawa wanaishi kwenye kasri za kifahari, mavazi yao ya hariri, ilhali mbora wa viumbe analala kwenye mkeka hadi alama inadhihiri kwenye ngozi yake. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika dunia kana kwamba ni mgeni au ni mpita njia. Ukitesa unajitesa, na huu ndio ukweli.
Yaani mimi nashangaa Muislamu anakesha usiku, anakula vumbi usiku mzima, anakesha usiku anakula vumbi, eti anastarehe. Starehe gani yenyewe alikalia mkia wake hiyo? Unaharibu usingizi, unakosa swala ya qiyamu layl, swala ya ishai unakosa, nyiradi za alfajiri unakosa, unakesha Muislamu, unakunywa pombe, unarengwa, unakesha kwenye uzinifu, unamuasi Mungu, unatesa ama unajitesa. Haya ni masala ambayo mimi nawe tunafaa tutahadhari kwayo, kwa sababu waman nuammiruhu nunakisu fil khalqi afala yaqilun. Allah subhanahu asema waman nuammiruhu, na tunayemrefushia umri, nunakisu fil khalqi, tunamkata makali ya maumbile. Pindi umri unapozidi unamalizika mwili kimaumbile, nguvu yake na utendakazi wake, na kila umri unapozidi basi tambua ya kwamba kaburi unalisongea karibu na ukaribu zaidi. Ndugu wapendwa, sisi Waislamu tuna jukumu la kuzihesabu nafsi zetu, kama namna asemavyo Umar ibn Khattab radhiallahu anhu asema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hazija hesabiwa, ili tuwe ni watu ambao kwamba basi umri unaposonga, siku zinapokwenda, daima tunakuwa ni watu ambao kwamba tunachunga hadhi yetu, tunachunga Uislamu wetu, na kamwe hatuingii kufanya mambo ambayo kwamba hayamfurahishi wala kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, fuatilia kalenda ya Uislamu ambayo kwamba kalenda hii inakuweka wewe sambamba na imani yako. Natumia kalenda ya kilimwengu katika masalihi ya dunia yako. Adu Allah, adu Allah.